Keep the love of God by saying, God, He loves me.
Tunza upendo wa Mungu kwa kusema kwamba Mungu ananipenda.
I repeat again.
Narudia tena.
Keep the love of God by saying God loves me.
Tunza upendo wa Mungu kwa kusema kwamba Mungu ananipenda.
Hautaona matatizo kwa mume wako, hutayaona kabisa, kwa sababu hautahitaji human love, human care. Hautahitaji ya nini? Because the love of God is satisfying your heart. Kwa nini? Praise the Lord. Because the love of God is satisfying our heart.
Kwa sababu upendo wa Mungu unautosheleza mioyo yetu.
Once your heart is satisfying, it makes you to be peace.
Moyo wako unapokuwa umetosheka, kila kitu kinakuwa ni amani.
Lakini wewe moyo wako haujatosheka na upendo wa Mungu, haujatosheka na upendo wa Kristo, ndio maana unahangaika kutafuta a human love. Why? Kwa sababu moyo wako haujawa satisfied with the love of God. And because your heart is not satisfied,
Na kwa sababu moyo wako haujatosheka,
ni matokeo yote yanakuja. Unaweza kumchukia mtu, ukamnunia mtu, ukaona mtu kabadilika. Kwa nini? Kuna namna ulitaka wewe awe kwako. Why you not satisfied with the love of God?
yote hiyo ni kwa sababu haujatosheka na upendo wa Mungu.
If you are satisfied with the love of God,
Kama umetosheka na upendo wa Mungu,
you won't create anything.
hautaunda chochote.
Every person will be a good person to you.
Kila mtu atakuwa mtu mwema kwako,
Because you're not satisfied.
kwa sababu haujatosheka.
Ndio hivi, yani huyu, yani mimi nimemjali, nimekaa nimemjali, lakini angalia sasa hivi angalau nijue, yani huyu. That's a human love.
Huyo ndo mwanadamu.
Unataka kile unachowafanyia watu na wewe ufanyiwe hivyo hivyo. That is the human love. Fanya kwa sababu wewe you are satisfied with the love of God. Fanya because you are satisfied with the love of God.
Kwa sababu umetosheka na upendo wa Mungu.
Kwa sababu wewe kwenye moyo wako hakujatosheka na upendo wa Mungu, ndio maana you want a human love. Na human love, my dear, ndio mapigo leo, mapigo ya moyo pa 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 pa, na umeokoka. Leo ti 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 ti, kesho umepoa. Kesho kutwa ti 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 ti. Utafikiri mtu apuliza puto. Unapanda nini? Moyo. Akija kuletea zawadi, unatulia. Akutibua tena. I'm telling you. Because you are not satisfied
Kwa sababu haujatosheka na upendo wa Mungu.
with the love of God. Ndio mahangaiko unayoyaona hayo. Yaani mimi namfanyia kila kitu yule. Kila namfanyia, mimi nafanyia, lakini watu wengine bwana hawana upendo kabisa. Wa nini? Hata nikupenda leo, kesho nakutibua tu. Sina vizuri? Hey. Unamwambia mwenzio una upendo, manake wewe ndio una nini? Una upendo. Praise God. Hauna nini? Una upendo. Sababu mtu unayemwambia kama una upendo, kumwambia hivi unanipenda? Anasema ndio nakupenda. Kumbe wewe ndio una nini? Yesu kasema heri mtu yule asiye kwa nini? Na mashaka nami. Si ndio hivyo? Maana wewe kuna mashaka na mwenzio kama ana upendo. Maana yake wewe ndio una upendo. What you are feeling inside of you is telling you don't have love.
Unachokisikia ndani yako kinakwambia kwamba hauna upendo.
Hivi unanipenda kweli mimi? Wewe unipendi. Ndio you don't care about me. Even me I don't care. Nini? Sio yeye, wewe ndio una upendo. Kwa sababu hauwezi kuona kwa mwenzio kama hakuna upendo wakati hujui moyo wa mwenzio upoje. Na hajakuambia kama sikupendi. Kwa nini umsemee? Sinaona. Uongo, unaonaje moyo wa mtu, unaonaje? Anayeweza kumuona moyo wa mtu ni Mungu tu peke yake. Yes. Mimi nipende, usiniambie kitu, usiniambie kuhusu upendo. Upendo hamna, ushesha zamani hapa. Upendo ushesha zamani hapa. Achana mimi bwana. Tuishi tu kwa tuishi tu. Tuishi tulee watoto. Sio tuishi tulee watoto. Wewe unayesema ndio umehuna upendo. Sababu unamsemea mwenzio. Why? Umeona vizuri? Why?
Mwanadamu hata kama nakupenda bado hata kuwa mwanadamu. Hata kukosea, lakini wewe makosa tu aliyofanya yameshaingia kwenye kumhukumu kwamba huna upendo. Praise God. Are we together? And all of us, we are learning through mistake.
Na sisi tunajifunza kupitia makosa.
Be the telling your husband, achana mimi bwana, tuishi tu. Tuishi tu. Tuishi, mapenzi yalikuwa zamani bwana. Sasa hamna upendo wote, hamna, tuishi tu, haina shida. Tuishi tu kama mke na mume basi. Tulee watoto wakae wakue basi. Are we together? Una upendo, unipendi. Umejuaje? Sinaona, unaonaje? Anayeona moyo wa mtu ni Mungu. Wewe unaonaje? Unaonaje?
Sababu unakuwa umebase katika human care and needs.
Ehe, kwa sababu fanyeje?
Umebase katika human care and needs.
Umesikia vizuri, umebase katika human care and need. Do you get it? Umebase katika human nini? Care and need. Very good. Kwa sababu umebase kwenye human care and need.
Unaangalia kujaliwa na mwanadamu na mahitaji.
Ndio uko busy Marcel, unamwambia Marcel, mimi unipendi. Ah, achana mimi bwana, wewe unampenda fulani wewe. Ungekuwa unanipenda mimi ungeniambia hivyo. Ungekuwa mimi ungefanya hivi. Ungefanya hivi, ulikuwa unanipenda zamani. Siku hizi wewe unipendi kwa sababu human care and what? And need. Lakini leo Mungu atuambia kwamba we must be satisfied with the love of what?
Of God.
Praise God, hallelujah. Are we together? Yes. Because if we see the love of God in us,
Kama tutauona upendo wa Mungu ndani yetu,
praise God, hallelujah. That's it be very hard even to judge others.
itakuwa vigumu sana hata kuwahukumu wengine.
So be satisfied with the love of what?
Kwa tosheka na upendo wa Mungu.
If you can't with the love of God,
Kama hauwezi kutosheka na upendo wa Mungu,
no love can satisfy you.
hakuna upendo utakao kutosheleza.
That's why you must say, the love of God is enough what?
Ndio maana
For me.
lazima useme kwamba upendo wa Mungu unanitosha.
You must make sure your heart is satisfied with his love.
Lazima uhakikishe kwamba moyo wako umetosheka na upendo wake.
Because a human care
Kwa sababu kujaliwa na mwanadamu
cannot satisfy us.
hakuwezi kututosheleza.
Human care cannot satisfy our hearts.
Kujaliwa na wanadamu hakuwezi kutosheleza mioyo yetu.
But if we be satisfied
Lakini kama tutatosheka na upendo wa Mungu,
with the love of God, our life will be a joyful life.
maisha yetu itakuwa ni maisha yenye furaha.
But if we fail to be satisfied with the love of God, our life cannot be a joyful life.
Lakini kama tutashindwa kutosheka na upendo wa Mungu, maisha yetu hayawezi kuwa maisha ya furaha.
Because the life, to be a joyful life and to be a good life, it takes how much our heart is satisfied.
Kwa maisha ili yawe mazuri inachukua ni kwa kiasi gani mioyo yetu imetosheka.
Because nothing can satisfy our heart.
Kwa sababu hakuna kinachoweza kutosheleza mioyo yetu.
Human care cannot satisfy our heart.
Kujaliwa na wanadamu hakuwezi kutosheleza mioyo yetu.
So make sure you are satisfied with God's love.
Kwa hakikisha umetosheka kwa upendo wa Mungu.
Make sure you say the love of God is enough for me.
Hakikisha unasema kwamba upendo wa Mungu unanitosha, hakuna kingine.
Nothing else. Because if you are satisfied with the love of God, your life will be joyful life.
Kwa sababu kama umetosheka kwa upendo wa Mungu, maisha yako yatakuwa ni maisha yenye furaha.
There is no way you can need a human love.
Hakuna namna utahitaji upendo wa kibinadamu.
There's no way you can need human care.
Hakuna namna utahitaji kujaliwa na mwanadamu
And your life will be safe.
na maisha yako yakawa salama.
Because all of us, we know
Kwa sababu sisi sote tunajua
God loves us in eternity.
Mungu anatupenda kwa upendo wa milele.
Wherever we go,
Kokote tunakokwenda,
what satisfies us,
nini kinachotosheleza?
what satisfies our heart, keep us safe.
Kinachotosheleza mioyo yetu ndicho kinachotuweka salama.
So if the love of God satisfies our hearts,
Kwa kama upendo wa Mungu unatosheleza mioyo yetu,
if the love of God is satisfying our hearts,
kama upendo wa Mungu unatosheleza mioyo yetu, mpendwa, tutakuwa salama na wenye furaha.
my dear, we be safe and joyful. But if we keep to get satisfied from the human love,
Lakini kama tutaendelea kufikiria kwamba tunahitaji kutoshelezwa na upendo wa kibinadamu, hakuna namna mioyo yetu itapata utulivu.
there is no way our heart can settle. Our heart will be a bumping heart.
Mioyo yetu itakuwa ni mioyo inayopiga tu.
Kama ungenipenda, ungefanya hivi. Kama ungependa, ungefanya hivi. Ungefanya hivi.
Bwana mimi na wewe bwana, wewe upendo hamna kabisa bwana, wewe hamna, achana mimi kabisa. Mimi najua tu unipendi basi. Kumbe wewe ndio una upendo. Tena unaingia kwenye kumhukumu mtu, kuusemea moyo wa mtu. Kwa nini uusemee moyo wa mtu? Moyo ambao mwanadamu ndio siri yake. Kama mwenye moyo anasema nakupenda, kwa nini wewe useme unipendi? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo nini?
Alivyo.
Ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini ndivyo nini? Alivyo. Kwa sababu kama mwenzie unayomuona kwamba hakupendi, anasema nakupenda, who don't have love?
Nani kati yenu asiye na upendo?
Eh? Eh? Neema, ni nani ana upendo? Ni wewe. Yes. Kwa sababu yeye mwenye nafsi anasema I love you. Ila wewe katika nafsi yako unasema unipendi. Maana wewe una nini? Una upendo. Hauwezi kuusemea moyo wa mtu. Moyo wa mtu anausemea nini? Yeye mwenyewe. That's how when you go to approach a woman,
Ndio maana unapoenda kumtongoza mwanamke, anaweza kuambia nakupenda au sikupendi.
she can tell you, I love you or I don't love you. There are two answers.
Kuna majibu mawili.
Yes, two answers. Eh?
Majibu mawili.
I love you or I don't love you.
Nakupenda au sikupendi.
Sasa hawezi kusema kwamba sikupendi, anasema ah, mimi najua unanipenda, mimi najua unanipenda. Mimi najua unanipenda. Eh. Mimi najua unanipenda, mimi najua unanipenda. Mimi najua unasema uelewi, unajua unanipenda sana. Mimi najua unanipenda. I don't doubt it. I know you love me. Are you crazy? Mwenye nafsi anasema sikupendi. Wewe unasema unanipenda. Wewe ni mbakaji. Be satisfied with the love of God.
Tosheka na upendo wa Mungu.
Lazarus, he was a poor man,
Lazaro alikuwa mtu maskini,
eating down,
anakula makombo,
but he did not miss heaven,
lakini hakuikosa mbingu,
because with all this challenge,
kwa sababu pamoja na changamoto zote alikuwa ametosheka kiroho kwa upendo wa Mungu.
he was satisfied spiritual with the love of God. Outside, he was looking a man that is not lovely.
Nje alionekana kama mtu ambaye hakuwa anapendwa.
Outside,
Nje
he was looking at a foolish man,
alionekana kama mtu mpumbavu, ombaomba,
a beggar man. But even if he was eating there, makombo,
lakini hata kama alikuwa akila makombo,
the Bible is telling us he was satisfied.
Biblia inatuambia kwamba alikuwa ametosheka.
That's why you not miss heaven.
Ndio maana
If you are satisfied with the love of God, you find yourself being safe.
kama umetosheka na upendo wa Mungu utajiona ukiwa salama.
No one can shake you.
Hakuna kukutikisa, hakuna kukujaribu.
No one can tempt you. Even if you're a woman, there's no man can come in the way of I love you and tempt you.
Hata kama ni mwanamke, hakuna mwanaume atakayekuja kwa namna anakupenda na akakuja akakushawishi.
Praise God. No man can come in the way of I love you.
Hakuna mtu anaweza kuja kwa njia anakupenda, kwa sababu sisi sote tunajua
Because all of us, we know the true love is from God.
upendo wa kweli unatoka kwa Mungu.
That's why there's some people, they told you they love you, but today they are not with you.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wamekwambia kwamba anakupenda, lakini leo hawapo na wewe.
Now, when you look back, you see yourself, how many people they came to your life, they say, I love you.
Sasa hivi unapoangalia nyuma,
Now they're not going to see you.
unaona watu wangapi wamekuja kwenye maisha yako kuambia kwamba anakupenda na sasa hivi hawapo na wewe.
That is the human love. And the human love.
Huo ndio upendo wa kibinadamu.
How many men you tell them, I love you?
Wanaume wangapi umeambia unawapenda?
You confess it.
Umekiri.
Men, when you look back there,
Wengi sana wanapoangalia huko nyuma, wako wapi sasa?
where they are now. Because your love is not a staying love.
Kwa sababu upendo wako sio upendo unaodumu, sio upendo wenye makao.
It's not a staying love. Crying and crying, I love you. Why you doubt me? I love you so much. Yeah, and you're the only man in my life. Yeah, and I never did a lot of things you form it there. And then the day you find yourself, you are alone, you are here.
Na mwisho siku unajikuta uko mwenyewe, uko hapa,
Those men, they are calling you. Sasa kale ni uko wapi? Niko busy na Mungu, naomba niache kabisa. Kaa mbali na mimi kabisa. As if you not the same person.
kama vile sio mtu yule yule.
Praise God. Hallelujah. So meaning, the love of the human being is not a satisfied love.
Kwa maana yake, upendo wa mwanadamu sio upendo unaotosheleza.
That's why if you love If you have the love of God,
Ndio maana kama unao upendo wa Mungu,
even if your husband don't love you, he will see you remaining in the marriage, remaining in the house, and happy.
hata kama mume wako hakupendi, atakuona ukibakia katika ndoa, ukibakia katika nyumba ukiwa na furaha.
He may wondering,
Atashangaa,
why is my wife, what is wrong?
kuna shida gani kwa huyu mwanamke?
Na ataanza kuona kama unamchiti. Kwa sababu ona yeye anafanya vitu vya ajabu, alafu wewe you are very happy. Very happy. Huyu ana pretend huyu, huyu ana pretend huyu. Huyu hii anaanza kuwa na wasiwasi. Ananitegeshea huyu. Are together? Sababu unaweza kujua mambo yako unayofanya, unakuta mwanamke katulia pale. Kumbe huyu ametosheka na upendo wa Mungu, amekaa kwenye nafasi ya kuheshimu kama mume ndani. Sasa unaona care, unafanya mabao unaona care, una care. Na ni mchunguzi huyu. Una nini? Mchunguzi. Anashangaa hela mboga hajatuma wiki, anashangaa siku anakuja, anashangaa sato.
Aha.
Nini? Anakuta sato. Sato amekaa pale, mayai ya kienyeji, chai na mayai ya kienyeji amekaa pale, sausage zimekaa sijui nini, kuku kakaangwa kawekwa pale pap. You're welcome. Na mwezi sijatoa mahitaji hapa. Huyu mwanamke huyu. I'm sitting behind the scene. Anakula lakini ana mashaka. Alafu namfurahia, eat my husband. You know, this is a food I prepare for you. Tamu chakula eh? Tamu. Unachukua kwa nyuma sausage ile unakata sausage unachona unamlisha namna hii. Ah, it's okay, it's okay. Kwa sababu anakuta too much love. Kumbe inside you are fitted with Jesus Christ. Kumbe ndani umejazwa na Yesu. Kwa hiyo ukishajazwa na Yesu, na yeye unamuimpact. Unamwagia nini kipo ndani yangu? Unamwagia. Anafikiri is a human love, kumbe it's God love is satisfied your heart. So anakuja umeweka wapi hela hapa? Umetuma hela. Unauza cha? Wanaume wengine ana akili. Wanaume wengine. Telling your husband wanaume wengine ana akili. Kichaa kwanza ni nani? Si ni wewe? Eh? Nani kichaa kwanza? Wewe ndio kichaa kwanza sababu umeona mtu ambaye ana nini? Hana akili. Si ni vizuri? Kichaa nini? Ni nani? Ni mwanamke. Sasa mwanamke unaolewa na mwanaume ambaye hana akili. Mwanamke ambaye hana akili. Eh? Kwa unajiambia kama mimi kichaa nimekubali kuolewa na wewe. Sababu kichaa hawezi kumwambia hawezi kumpokea mtu kichaa, mtu ambaye ni kichaa anampokea kichaa mwenzie. Kwa sababu alikuwa ni kichaa na wewe mwenyewe ni kichaa pia. Na ulikuwa ni dapo ndio maana ukampokea. Kwa hiyo ukakubali kana kichaa. Hivi una akili kweli wewe? Hivi baba una akili kweli? Unatumia akili kweli wewe? Nani wa kwanza ambaye ana akili? You are cursing yourself. Mimi nimeolewa na kichaa. Kwa mimi nini? Ni kichaa. Praise God, hallelujah. Are we together? I don't know if you know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah. Be satisfied with the love of God
Tosheka na upendo wa Mungu
in your heart.
ndani ya moyo wako.
Everything in your life will be easy.
Kila kitu kwenye maisha yako kitakuwa rahisi.
As long as He loves us,
Maadamu anatupenda, inatosha.
is enough. Let us, those who we are in Christ,
Basi sisi tulio ndani ya Kristo
let the love of God reflect to others.
turuhusu upendo wa Mungu uakisi kwa wengine.
Let the love of God reflect to others.
Turuhusu upendo wa Kristo uakisi kwa wengine.
But there is no way the love of Christ can reflect to others
Hakuna namna upendo wa Kristo unaweza kuakisi kwa wengine
if you're not satisfied.
kama hatujatosheka.
Nothing can satisfy you is only the love of God.
Hakuna kinachoweza kutosheleza, ni upendo wa Mungu pekee.
Money cannot satisfy you.
Pesa haiwezi kukutosheleza.
Car Cannot satisfy you.
Gari haliwezi kutosheleza, mwanadamu hawezi kutosheleza, lakini wengi wetu hata katika ndoa
Human cannot satisfy you. But most of us, even in the marriage, we are focusing in men to satisfy us.
tunaweka mlengo katika wanadamu kututosheleza.
My dear, our body, no human can satisfy.
Mpendwa, miili yetu hakuna mwanadamu anaweza kuitosheleza.
Our body, no human can satisfy.
Miili yetu hakuna mwanadamu anayeweza kuitosheleza.
Jesus, he qualified to satisfy us.
Yesu pekee ndiye aliyefuzu kututosheleza sisi.
That's why you may see your body need sex.
Ndio maana unaweza kuona mwili wako unahitaji tendo la ndoa,
But because you are satisfied with Jesus,
lakini kwa sababu umetoshelezwa na Yesu,
you see from nowhere to that situation been handled.
unaweza kuona tu kutoka mahali pasipoeleweka hiyo hali inaondoka.
Look at it. It's handled. Why is handled?
Hiyo hali inaondoka. Kwa nini inaondoka?
Someone greater I am that I am, he satisfy you.
Kuna mtu mmoja niko ambaye niko amekutosheleza.
Mateso wanayopata watu ambao hawajaokoka ni makubwa mno, kwa sababu wao hawana mtu afanyeje wa kuwatosheleza.
Kutosheleza.
Praise God. Are we together? So let us not look in the human satisfied.
Basi tusiangalie kutoshelezwa na wanadamu.
Praise God. Drinks cannot satisfy us.
Vinywaji haviwezi kututosheleza.
Food cannot satisfy us.
Chakula hakiwezi kututosheleza.
Praise God. You eat morning, afternoon you feel yourself in na umekula asubuhi umesikia ndi mchana tu chakula njaa tena. Sasa ngoja nile mchana. Umekula mchana, jioni tena njaa kali. Praise God. Una njaa tena. Wakati package uliyokula yote milo mitatu, choo hujaenda. Praise God. That is the body.
Huo ndo mwili.
That is the body.
Huo ndo mwili.
Let us focus
Tuweke mlengo
in the satisfaction of the love of God.
katika kutoshelezwa na upendo wa Mungu.
Let the love of God satisfy us.
Tuache upendo wa Mungu tutosheleze.
Marriage have been broken.
Ndoa zimevunjika.
Marriage have been broken every day because of the need to be satisfied with the human love.
Ndoa zinavunjika kila siku kwa sababu ya haja ya kutoshelezwa na upendo wa kibinadamu.
Praise God, hallelujah. Because of the need to be satisfied with the human love.
Kwa sababu ya haja ya kutoshelezwa na upendo wa kibinadamu.
Yet we know
Wakati tunajua upendo wa Mungu ndio ambao unaweza kututosheleza.
the love of God can satisfy us. Let us be satisfied with the love of God.
Tutosheke na upendo wa Mungu.
If we are satisfied with the love of God,
Kama tutatosheka na upendo wa Mungu,
it's very easy to display the love to others.
ni rahisi sana kuonesha wengine upendo.
If we are satisfied
Kama tumetosheka na upendo wa Yesu Kristo, itakuwa rahisi kuwapa wengine upendo, kwa sababu ndani tumejaa upendo.
with the love of Jesus Christ, it will be easy to give us love, because inside we are full of love, not human love, God love.
Sio upendo wa kibinadamu, upendo wa Mungu.
It's very easy to give,
Ni rahisi sana kutoa,
but if you are satisfied with the love of God,
lakini kama umetosheka na upendo wa Mungu.
it's very easy to help
Ni rahisi sana kusaidia, lakini kama umetosheka na upendo wa Mungu.
if you are satisfied with the love of God. But if you are not satisfied with the love of God
Lakini kama haujatosheka na upendo wa Mungu ndani ya moyo wako,
in your heart, if your heart is not satisfied with the love of God,
kama moyo wako haujatosheka na upendo wa Mungu,
know one thing, it's very hard to give.
jua kitu kimoja, ni rahisi sana,
Very hard to give.
ni vigumu sana kutoa, ni vigumu sana kusamehe, ni vigumu sana kupenda,
Very hard to forgive. Very hard to love. Very hard to have peace.
ni vigumu sana kuwa na amani, kwa sababu moyo wako haujatosheka.
Because your heart is not satisfied. Need a man to satisfy.
Inamhitaji mwanadamu autosheleze.
So be satisfied with the love of God.
Kwa tosheka kwa upendo wa Mungu.
Stay there.
Bakia hapo, bakia hapo, kwa sababu Mungu ni pendo.
Remain there. Because God is love. Let us remind ourselves In the book of John.
Tujikumbushe
Waraka kwanza Yohana, okay, fine.
waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
So meaning God, he give us love.
Kwa maana yake Mungu ametupa upendo na upendo unakaa ndani yetu.
And the love is staying with us. I don't know if you read it.
Sijui kama umesoma hilo.
So where the love of God is?
Kwa upendo wa Mungu uko wapi?
Where? In your heart.
Ndani ya mioyo yetu.
Why we fail to walk in love?
Kwa nini tunashindwa kutembea katika upendo?
We are not satisfied.
Ni kwa sababu hatujatosheka.
Anasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, alilotupa. Praise hallelujah. So meaning the love of God is inside us.
Kwa hiyo maana yake upendo wa Mungu uko ndani yetu.
Praise God. Anasema kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Praise God, hallelujah. Are we together? The Bible say Mungu ni pendo. Ni Mungu nini?
Mungu ni pendo.
Yes. Penda nini ninyi kwa nini Baba yenu alifanya nini? Alivyowapenda. Love is like this. Maybe example. I am God.
Labda kwa mfano mimi ni Mungu.
I'm giving my son love.
Nampa mwanangu upendo.
If he's not satisfied,
Kama hajatosheka,
he will want another love. From Baba Ima.
atataka upendo mwingine
Praise God here. Or from where? From Pastor Agape.
au kutoka kwa Pastor Agape.
So always he's not meditating what he has, is meditating to Yusufu love.
Kwa siku zote hata tafakari kile nilichompa. Atatafakari upendo wa Yusufu.
Sasa Yusufu anaweza akampa, sawa, baadaye akauchukua tena. Na huyu mtu namuona na upendo wa Mungu kwenye moyo wake, analia. Analia. Lakini the great love is living in his heart.
Lakini upendo mkuu unaishi ndani ya moyo wake.
The same thing now.
Kitu hicho hicho sasa.
Same thing now.
Kitu hicho hicho sasa.
God, he give us love.
Mungu ametupa upendo,
But we are not satisfied.
lakini hatujatosheka.
That's why we have keep finding a human love.
Ndio maana tunaendelea kutafuta upendo wa kibinadamu.
And yet the love of God is in our heart.
Na wakati upendo wa Mungu uko ndani ya mioyo yetu.
He gave us love.
Ametupa upendo.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Lakini hautosheki. You are not satisfied with the love of God. That's why you are fighting to get a human love.
Haujatosheka na upendo wa Mungu, ndio maana unapambana kupata upendo wa kibinadamu.
That's why it's very hard to display love.
Ndio maana ni vigumu sana kwako kuwaonesha wengine upendo, na ni rahisi kulalamika, kujiona kwamba haupendwi, umekataliwa, kwa sababu unaangalia upendo wa kibinadamu wakati unao upendo ulio mkuu ndani yako.
And easy to complain. To see yourself you're not lovely. You are rejected because you are focusing in human love, yet you have great love in you. Wazee wa zamani walipewa gololi, watu wakachukua dhahabu. Walipewa gololi, chezea bao, wazungu wanachukua dhahabu. This is what is happening in our season now.
Hiki ndicho kinachotokea katika majira yetu sasa.
God, he give us love.
Mungu ametupa upendo,
Tazameni ni pendo la namna gani aliotupa Baba. Kwa upendo la Mungu linakaa ndani yetu. Kwa nini hatutembei kwenye upendo? Kwa sababu we are not satisfied
hatujatosheka.
na upendo wa Mungu. Why is it very hard to give?
Kwa nini vigumu sana kutoa?
Why is it very hard to help?
Kwa nini vigumu sana kusaidia?
Why is it very hard to save others?
Kwa nini vigumu sana kuwatumikia wengine?
Because we are not satisfied with the love of God.
Ni kwa sababu hatujatosheka na upendo wa Mungu.
Na kwa sababu hatujatosheka, ndio maana ni rahisi sana kuto kuwapa wengine upendo. If your husband say I love you, you become happy.
Mume wako akikwambia anakupenda unafurahi.
If your husband, you call his phone, you don't pick up your phone, tayari you're not happy.
Kila mtu leo karibu na wewe yani anakuona kabisa kama huyu yuko kavurugwa leo. Mkristo unavurugwa kwa sababu binadamu hajapokea simu. Human being. Praise God, hallelujah. Human being.
Mwanadamu
Mkristo unavurugwa kwa sababu labda mume wako hajapokea simu, mke wako hajapokea simu. Umempigia simu hajapokea, unamtumia message, I love you so much my husband. Done. Why? Kwa sababu ndani yako wewe ni mtu ambaye una supply love.
Amen.
You do what? You supply love.
unatoa upendo, unatoa upendo.
Why? The source of love, the great love is living in you.
Kwa nini? Kwa sababu upendo ulio mkuu unakaa ndani yako.
I don't know if you know I'm delivering something here.
Sijui kama unajua natoa kitu hapa.
Praise God, hallelujah. Are we together? Tazama ni pendo la namna gani sio alilokuwa nalo Baba alilotupa. The Bible is not telling us tazama ni pendo namna gani alilokuwa nalo Baba.
Biblia haituambii kwamba
Hapana. Ni pendo la namna gani alilofanyaje? Alitupa. Alitupa nini? Baba. Praise hallelujah.
Amen.
Tu nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Kwa nini wana wa Mungu? Kwa sababu upendo wa Mungu unakaa ndani yetu. Na kwa sababu unakaa ndani yetu, lazima watu wengine wauone upendo wa Mungu. Maana yake Mungu ni pendo, watu wengine lazima wamuone Mungu ndani yako. Lakini watu hawamuoni Mungu ndani yako sababu still you are not satisfied with the God's love.
bado haujatosheka na upendo wa Mungu.
You want to be satisfied with the human love.
Unataka kutosheka na upendo wa mwanadamu.
That's why your life is off, on, off, on, off, on, off, on.
Ndio maana
Your heart today bumping, tomorrow cool, bumping, cool, bumping.
moyo wako leo unadunda, kesho umetulia, leo unadunda, kesho unatulia.
Why your heart is bumping, yet you have the love of God inside of you?
Moyo wako unakuwaje hivyo wakati una upendo wa Mungu ndani yako?
Why your love is bumping?
Kwa nini moyo wako unadunda?
Kwa nini unatafuta upendo kwa wanadamu? Kwa nini unahangaika, mama unipendi, mama unipendi, unampenda tu mtu fulani, mama unipendi? Why? Your mother is a human being.
Mama yako ni mwanadamu.
Display the love until your family say Paul. Display the love because the love according to this world is living in us.
Kwa sababu upendo kutokana na hili neno unakaa ndani yetu.
Na kwa sababu ya upendo ambao umewekwa ndani yetu ndio tumequalify kuitwa ni wana wa nini? Wana wa nini? Wa Mungu. Praise God, hallelujah. Are we together? Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa sababu Mungu ametupa assurance kwamba upendo wake unakaa ndani yetu. Kwa hiyo tumequalify kuwa wana wa Mungu. Lakini hatutembei kama wana kwa namna ya upendo kwa sababu ya kutokutosheka. Kwa sababu light kama tungekuwa tuna utoshelevu wa upendo wa Mungu ndani yetu, hakika watu wangemuona Mungu. But because we are not satisfied, that's why we are busy looking.
Lakini kwa sababu hatujatosheka, ndio maana tunaangalia tu,
Nani anakupenda? Nani anakupenda? Nani anakupenda? We are busy finding na kuanza kuhukumu watu, kuwasema mioyo yao, huyu hanipendi, huyu sio kama zamani, fulani hanipendi, dadi siku hizi anampendelea fulani, mimi hanipendi.
tunatafuta.
Praise God, hallelujah. Jamani, praise God, hallelujah. It's my work to display love to everyone.
Ni kazi yangu kuonesha upendo kwa kila mmoja.
Sasa leo nimedisplay kwako, sema display kwa huku, wewe unalalamika hanipendi. Ha? Love is not about selfishness.
Upendo sio kwa habari ya uchoyo.
Ndio maana Mungu alipotupa pendo amelimwaga kwetu. Afanyaje? Amelimwaga kwetu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Amen.
Be satisfied with the love.
Tosheka na upendo wa Mungu.
Amen.
If you are satisfied With the love of God, your gospel is going to be a good gospel.
Kama umetosheka na upendo wa Mungu, injili yako inaenda kuwa injili nzuri.
Everyone will see God in you.
Kila mmoja atamwona Mungu ndani yako,
And the power of God, wow, will flow.
na nguvu ya Mungu itatirika ndani yako,
Because love is power.
kwa sababu upendo ni nguvu.
Yaani unaishi kuchunguza watu, mtu anaishije na wewe. You are busy here. Bwana huyu niko naye karibu siku hizi na kama yuko mbali na mimi. Ah, potelea pote bwana. Wewe ndio una upendo. Kwa sababu una upendo unahangaika. Na kwa sababu una upendo unakuta wewe unawafukuza watu. Because love attracts.
Kwa sababu upendo unavutia.
Love attracts.
Upendo unavutia.
When you are satisfied, shangaa watu wanakufuata tu, wanakufuata, wanakufuata tu.
Unapokuwa umetosheka,
Kwa sababu gani? Upendo. Attract people.
unavutia watu.
Ila kwa sababu una upendo ndio huo sasa. Yaani huyu si yupoje? Unaonekanaje? Yaani huyu, yaani huyu, bora huyu, bora huyu, bora huyu. Una upendo ndio maana unachagua watu, bora huyu, bora huyu. Lakini angalia mimi, all my people they are staying with me. Sio hivyo? Yes. Wengine mpaka unauliza hivi daddy huyu anakaje naye huyu mtu? Lakini mimi nakaa naye. Kama mtu ukimwangalia hivi kwenye huduma na kabisa huyu mtu kweli kaokoka kweli huyu. Huyu hajaokoka huyu. Kwa sababu una upendo ndio maana unaanza kuona wengine maagent. You don't have love. What you are seeing agent. Praise God, hallelujah. Are we together? My dear, kumbuka makahaba kwa sababu ya upendo wa Kristo walikwenda. Ulivuta mpaka makahaba upendo wa Mungu na ukabadilisha. Praise God, hallelujah. Ukavuta mpaka wezi upendo wa Mungu. Na wengine wakaiona mbingu. Bwana, bora utakao kwenda usinisahau. Unikumbuke. Huyo ni mwizi huyo. Jambazi huyo. The love, muuaji huo.
Anaiba na vyombo,
Ameiba.
anakuja anaiba na vyombo kanisani.
Praise God. Why? Love God. Kwa sababu una upendo, ukimwangalia Uchebe, mama tu master tu. Muuni fulani jambazi. Hata akikaa sehemu kama simu yako imekaa hivi unaichukua unaihamishia kwa mbele hivi. I'm telling you. Those things are happening in the ministry.
Hivyo vitu vinatokea katika huduma.
Mwana Uchebe kakaa karibu hivi kapita kapita, unachukua simu yako na mkoba wako unaweka kwa mbele hivi. Aikaa pasta gapi nyuma yako, simu yako unaacha unaweka hapo, huna habari. Aikaa Uchebe unaichukua unaihamishia kwa mbele hivi. Nasema kuna wengine kwenye matengenezo bado hapa. You don't have love.
Kama hauna upendo,
Praise God, hallelujah. You don't have love.
hauna upendo,
My dear, the love of God is staying in us.
mpendwa,
Let us be satisfied with his love.
upendo wa Mungu unakaa ndani yetu, basi tutosheke kwa upendo wake.
No matter what comes, no matter what happens.
Haijalishi nini kitakuja, haijalishi nini kitatokea.
That's why Bible commands us to love one another.
Ndio maana Biblia inatuamuru tupendane
Like the way God what? He loves us.
kama ambavyo Mungu ametupenda.
If you are satisfied
Kama umetosheka kwa upendo wa Mungu,
with the love of God, people will see love.
watu wataona upendo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Where love lives,
Upendo unaishi wapi?
in your heart.
Ndani ya moyo wako.
Who is the duty to display love?
Nani ana wajibu wa kuonesha wengine upendo?
Eh? Because we are. So why we don't display love?
Kwa nini hatuoneshe wengine upendo?
And why not satisfied?
Kwa nini hatujatosheka?
Yes. We are not satisfied because we not acknowledge.
Hatujatosheka kwa sababu hatuutambui.
Upendo wa Mungu, my daughter, according to the Bible, unakaa ndani yako.
Umo ndani. Lakini kwa nini wengine hawauoni? Kwa sababu unatafuta upendo wa wanadamu, unatafuta upendo wa ndugu, unatafuta upendo wa mume, na hivyo vitu vyote ni vya temporary. Ndio maana Mungu akaona vema akupe wa kwake. Kwa sasa wewe usibezi kwenye wa mume, wa ndugu, bezi kwenye wa Mungu, afu uweze kusupply kwao.
Hallelujah.
You don't need the love from your husband.
Hauhitaji upendo kutoka kwa mume wako.
The love that God will give you the day you accept him.
Upendo ambao Mungu alikupa siku uliompokea.
The love that God gives you the day you accept him to be your Lord and Savior.
Upendo ambao Mungu alikupa siku ambayo ulimpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako.
That is the pure love.
Huo ndio upendo halisi, upendo wenye nguvu.
Might and the power of love. Focus in that love.
Angalia huo upendo, utatosheka.
You will be satisfied. You will never see confusion.
Hautaona machafuko, hautaona machafuko, hautaona kugombana, kwa sababu upendo wa Mungu unakupa ushindi.
You will never see confusion. You will never see fighting. Because the love of God will give you a victory. The love of God will bring peace in you.
Upendo wa Mungu unaleta amani ndani yako.
If you focus in the human love, every day will be fighting.
Kama unaangalia upendo wa binadamu, kila siku mtagombana.
Today you may be okay, tomorrow not okay.
Leo mtakuwa sawa, kesho hamko sawa.
So it's our duty as a Christian to focus in God's love and to be satisfied in God's love.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kama Wakristo kuangalia upendo wa Mungu na kutosheka kwa upendo wa Mungu, kwa sababu kile tunachohitaji kiko katika upendo wa Mungu.
Because everything we need is in God's love. Wisdom, healing, deliverance, peace, and everything, light, future, understanding is in the love of God.
Hekima, uponyaji, kufunguliwa, kuelewana vipo katika upendo wa Mungu.
So it is our duty to be satisfied.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kutosheka,
It's not the duty of God.
sio wajibu wa Mungu.
God, He can't teach us the thing that we have.
Mungu hawezi kutufundisha kwa habari kitu ambacho tunacho,
But God is reminding us to understand what we have.
lakini Mungu anatukumbusha kuelewa kile ambacho tunacho,
And He's giving us assignment
na anatupa kazi ya kutembea
to walk in the love that is inside us.
katika upendo ambao uko ndani yetu.
That's why my father said,
Ndio maana babangu alisema,
let love lead us.
acha upendo utuongoze.
How love can lead if it's not inside of us?
Upendo unahitaji kutuongoza kama hauko ndani yetu, alisema.
He said, and it is his slogan.
Na huo ndo kauli mbiu yake,
Praise hallelujah. Let what? Love lead us.
kwamba upendo utuongoze.
So meaning, it is our duty
Kwa ni wajibu wetu
to be led by love.
kuongozwa na upendo.
Is it what? To be what? By love.
Ni wajibu wetu kuongozwa na upendo.
Where love will stay?
Upendo unakaa wapi?
In our heart.
Ndani ya mioyo yetu.
But because we don't understand, we are focusing finding a human love.
Lakini kwa sababu hatuelewi, tunaangalia tu kutafuta upendo wa mwanadamu.
Yet we're supposed to people to see love in us.
Lakini wakati watu wanatakiwa kuona upendo ndani yetu.
Our slogan is, we are commanded to love.
Ndio maana kauli mbiu yetu ni kwamba tumeamriwa kupenda.
It's a command.
Ni amri.
It's a what?
Ni amri.
We are commanded to love.
Tumeamriwa kupenda.
Why we are going to love? Because the love of God is inside us.
Kwa nini tumeamriwa kupenda? Kwa sababu upendo wa Mungu uko ndani yetu.
So if you don't love, meaning you reject God's instruction.
Kwa kama hupendi, maanake ni kwamba umekataa maelekezo ya Mungu.
Where there's love,
Ambapo kuna upendo, pana amani.
there's the peace. Where there's love, there's the joy.
Palipo na upendo, pana furaha.
Where there's the love, there's the victory.
Palipo na upendo, pana ushindi.
Where there's the love, there's the blessing.
Palipo na upendo, pana baraka.
Where there's the love, there's the unity.
Palipo na upendo, kuna umoja.
Every place that love is,
Mahali kokote ambapo upendo upo,
unity is there.
umoja uko hapo.
Love is there.
Upendo uko hapo.
Obedience is there.
Utii uko hapo.
Peace is there.
Amani iko hapo.
And everything good
Na kila kitu chema kiko hapo.
is there. But you see the way you become a bad person.
Lakini ona namna unavyokuwa mtu mbaya,
Because you are disobeying the commandment of God.
kwa sababu unakosa kutii amri ya Mungu.
The slogan of my spiritual father,
Kauli mbiu ya babangu
Let love lead us.
Kwamba aache upendo utuongoze.
The slogan of Prophet Sanga?
Kauli mbiu ya Nabii Sanga,
Eh?
tumeamriwa kupenda.
We are commanded to love.
Tumeamriwa kupenda.
And it's a command because it's inside us.
Tumeamriwa kupenda. Ni amri, kwa sababu upendo uko ndani yetu.
Meaning, come, Albert. Give me your phone. Let's say Albert, study. It's Albert, he give me love. But he's sending me.
Kwa mfano, Albert amenipa upendo lakini ananituma.
Praise God. Go and give Pamela love.
Naenda kampe Pamela upendo.
But me, I don't go.
Lakini mi siendi.
But I'm the one I have love.
Lakini mi ndo ambaye nina upendo.
We have it.
Tunao.
But when God, he gives me
Lakini pale Mungu aliponipa kwa kusudi la kumpenda jirani yangu,
purposely to love my neighbor, he give me love to love one another.
amenipa upendo ili niwapende wengine,
Do you get it? But it is me.
lakini ni mimi ambaye nimeuzuia.
I block it. And you want to see heaven.
Na wanataka kuiona mbingu.
Which heaven?
Mbingu gani?
Which heaven?
Mbingu gani?
Which heaven?
Mbingu gani?
Maybe heaven of darkness.
Maybe heaven of darkness.
Labda mbingu ya giza.
Because what God has given you, you fail to deliver.
Kwa sababu kile ambacho Mungu alikupa utoa umeshindwa kukitoa.
You are focusing. Holiness. Nakwambia wewe mwenye dhambi, hata wewe uliyepewa upendo ukashindwa kupeleka upendo, una dhambi tena mbaya kuliko anayetenda. Kwa sababu Mungu amekupa upendo, amekutuma. Jesus, he received the love.
Yesu aliupokea upendo na akauonesha kwetu.
He displayed us love. As we receive the love,
Sisi tumepokea upendo.
ni watu wangapi tunawazuia kuiona mbingu kwa sababu ya kutokuonyesha upendo wa Kristo?
Lot of
Shangaa mtu mzinzi aliyezini na watu 100 anaiona mbingu, lakini wewe kuna maelfu ya watu
Umezuia.
umezuia. Kilichofanya tumpokee Kristo kwa Bwana na Mwokozi wetu ni upendo. Nimesema dhambi ina mapana, usihukumu. Dhambi ina mapana, usihukumu. Dhambi ina mapana, usihukumu. Unaweza kuona wewe unayehukumu ni mdhambi mkubwa na hasira ya Mungu iko juu yako, kwa sababu yule anayefanya uovu hajaokoka, hamjui Kristo. Lakini wewe umeokoka na umepokea upendo wa Mungu, umezuia. Kwa hata yule anaendelea kufanya uhuni kule, amezuiliwa na wewe kuiona mbingu. Upendo ndio itakiwa ku attract, kuvuta watu kwa Mungu. Na huo upendo umepewa wewe siku kupokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Lakini wewe umezuia kuonyesha, umekimbilia kwenye kuhukumu. Yesu alipomuona mwanamke kahaba, praise God, akasema hata mimi sikuhukumu. Where there is love, there is no judgment.
Palipo na upendo hapana hukumu.
Because the work of love is not to judge.
Kwa sababu kazi ya upendo sio kuhukumu.
The work of love is to save.
Kazi ya upendo ni kuokoa.
That's why if you think you have assurance of seeing heaven,
Ndio maana kama unadhani una uhakika kuiona mbingu, unajidanganya moyo wako.
you are lying against your heart. Yule kahaba unayesema ni kahaba alikuwa anasubiri kuletwa na upendo wa Mungu uliokuwa ndani yako. Lakini wewe kwa sababu umeshazuia upendo, unamwona yule kahaba, haumuoni kama ni mtu ambaye anaweza kumpokea Kristo. Praise God. Upendo haumtazami mtu kwa namna ya matendo yake maovu. Upendo unamtazama mtu kwa namna ya kuokoa. Ndio maana nasema kwamba be satisfied with the love of God.
Tosheka kwa upendo wa Mungu.
Yesu alipoenda kwa makahaba hakuangalia makahaba, aliwaona watoto wa Mungu katika ukahaba wao.
Amen.
I've seen the power of love.
Nimeiona nguvu ya upendo.
I can tell you about the power of love.
Naweza kuambia kwa habari ya nguvu ya upendo.
And I'm satisfied with the love of God.
Na nimetosheka kwa upendo wa Mungu.
The thing that you cannot deliver,
Kitu ambacho huwezi kutoa,
the thing that you cannot save,
kitu ambacho huwezi kuokoa,
I can do it.
mimi naweza kufanya,
Because I'm delivering the love of God.
kwa sababu nautoa upendo wa Mungu.
Praise God. Hallelujah. There are many people they need to follow Jesus.
Kuna watu wengi wanaohitaji kumfuata Yesu,
But the good way is love.
lakini njia nzuri ni upendo.
How much we preach about the love of God to the love of people,
Kiasi gani unahubiri kwa habari ya upendo wa Mungu kwa maisha ya wengine?
heaven will be your home.
Mbingu itakuwa nyumba yako.
Dhambi ina mapana mno. Ndio maana don't judge. Dhambi ina mapana mno. Utakuta wewe ni mdhambi kuliko hata kahaba. Utakuta wewe ni mzinzi kuliko hata mzinzi. Utakuta wewe ni mlevi kuliko hata mlevi mwenyewe. Kwa sababu wale walevi wanategemea kuvutwa na upendo. Sikumuona mfarisayo akienda kwa Yesu akipiga magoti. Nilimuona kahaba akienda kwa Yesu akipiga magoti na akitoa mchozi. Nini kilimpelekea aende? Kwa sababu Yesu hakutembea kwenye kuhukumu kama Farisayo. Yesu aliongozwa na upendo wa Mungu. Kwa upendo wa Mungu hauna matabaka.
Amen.
Upendo hauna matakwa yake wenyewe.
Mm. Mm.
Upendo wa Mungu. Sikumuona mfarisayo akipiga magoti kwa Yesu.
Amen.
Nilimwona kahaba,
Kahaba, wezi, watoza ushuru,
wezi, watoza ushuru
wenye magonjwa magonjwa.
na wenye magonjwa wakienda kufuata kwa sababu ya nguvu ya upendo. Na Yesu alitoa kwa sababu aliujua wajibu wake. What I have received, I must give others. You have love, you don't give people love.
Unao upendo lakini hautoi upendo.
Which heaven you will see?
Utaiona mbingu gani?
Heaven is love.
Mbingu ni kwa habari ya upendo.
How much you give others love
Kiasi ambacho unawapa wengine upendo
will save you.
ndicho kitakachokuokoa.
Praise God, hallelujah. Very important.
Muhimu sana.
Be satisfied with the love of God.
Tosheka kwa upendo wa Mungu.
In that verse, I think book of Luke,
Kitabu cha Luka,
that is the place that Jesus did not judge or condemn that prostitute.
Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati
Waandishi nini?
na Mafarisayo.
Wakati Mafarisayo walikuwa ndio walokole. Washika dini walokole. Walokole ni Mafarisayo. Praise hallelujah. Kwa nini? Walikuwa ndio walokole. Wanaojua maandiko haswa. Wanajua maandiko vizuri kabisa. Na ni wenye haki katika mambo ya mwili. Endelea.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemeje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu
Wakifanyaje? Kwa wana kumuita mwalimu kwa wanamjaribu.
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Unasikia vizuri?
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
The love of God.
Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
He said you are righteous. Jesus said you are righteous. You know all the Bible. You know it.
Mnaijua
You know Torati. Mwanzo mpaka mwisho. Right kabisa.
ni sahihi, na siwezi kutia neno lolote
And I can't put any word. Ndivyo ilivyo hata leo.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunaosema tumeokoka
Ndio Mafarisayo.
Tuna shida,
ndio tuna shida zaidi kuliko hata wale ambao wanaonekana wamjui.
tunazuia watu.
Without ourselves knowing,
bila ya sisi wenyewe kujua,
without ourselves knowing,
bila ya sisi wenyewe kujua.
truly we are born again, yes, but we don't know the meaning of salvation.
Kweli tumeokoka, ndiyo, lakini hatujui maana ya wokovu
And then we don't know what makes us Christ to dwell in us.
na hatujui nini kimefanya Kristo akae ndani yetu.
Because we don't know, we become a greatest judge to others.
Kwa sababu hatujui, tunafanyika kuwa watu wakuu sana wa kuwahukumu wengine.
See what he said. Continue.
Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Do you get it? Kama leo wewe unavyohukumu wengine kujiona mkamilifu. Kamilifu kabisa, vizuri kabisa. Sema wa kwanza achukue jiwe afanyeje?
Apige asiye na dhambi.
Asiye na dhambi.
Hapa mtihani
Kila mtu
awe wa kwanza.
kaona wa kwanza akasema, wazee mimi bwana naondoka zangu bwana. Mtu ashangaa wa kwanza anaondoka. Kila mtu anajua kwenye mataka yake. Ona hii. Akaona hii.
Noma.
Hii noma hii.
Hii sio kabisa.
Akaamua kusepa zake mwenyewe mdogo mdogo. Wa kwanza akasema bwana mimi bwana endeleeni mimi na mambo yangu mwenyewe, mambo yangu mwenyewe.
Sitaki makuu.
Bwana ananisaidia na mambo yangu mwenyewe, bwana anashughulikia.
Hajakichuka bado.
Anashughulikia mzee, mimi naona nendeni tu nyinyi. Mwingine akaangalia akasema bwana wewe, bwana wewe ndio mkamilifu kabisa, nyie bakini. Mimi na mambo yangu ambayo binafsi. Bwana anashughulikia, bado hajamaliza kuyashughulikia. At the end of the day,
Na mwisho wa siku hakuna aliyebakia pale.
no one remained there.
Akabaki asiye na dhambi yule ndo yule sasa mwanamke.
Akabaki mwanamke asiye na dhambi.
Mm.
Sababu ndiye aliyebaki.
Waliopona
Ndiye nini? Ndiye aliyebaki.
Ndo aliyebaki peke yake.
Praise God. Akabaki pale mwanamke.
Kazi tukuone.
Wale ambao hawana dhambi wakaondoka. Sasa sema yeye asiye na dhambi ampige mawe abaki. Lakini hakuna aliyebaki. Basi wangebaki kwamba hatuwezi kumpiga mawe mpaka wewe useme tumpige mawe. Wangekaa kimya. Bwana hatuwezi kumpiga mawe bwana. Wewe unasemaje? Lakini anasema no negotiation. Wakasepa. Continue.
Na waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Naye akasema.
Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Do you get it? So what he needed that woman is just to know sin is not good.
Kwa alichokihitaji yule mwanamke ni kujulishwa tu kwamba dhambi sio kitu kizuri, sio kuhukumiwa.
Not to be judged. What he needed is one thing, the truth.
Alichokihitaji ni kweli,
I am not condemning you.
sikuhukumu.
But even if I'm not condemning you,
Lakini hata kama sikuhukumu,
but I must tell you the truth.
lakini lazima nikwambie ukweli, kwa sababu upendo umebeba kweli.
Because love carries the truth. What you're doing, it is not.
Unachokifanya sio kizuri,
I'm not judging you.
sikuhukumu.
It's my wish you to stop doing it.
Ni matamanio yangu kwamba uache kufanya hivyo.
Because you're destroying your future.
Kwa sababu unaharibu hatima yako.
That is love.
Huo ndo upendo.
Praise God. That is what? Is love.
Huo ndo upendo.
We can't help people by judging,
Hauwezi kuwasaidia watu kwa kuwahukumu.
by condemning.
Kwa kuwahukumu.
No. Let us be satisfied with the love of God in order to give others the love. In order to deliver the message of love.
Tutosheke kwa upendo wa Mungu ili tuweze kuwapa wengine upendo na kutoa ujumbe wa upendo.
Praise God. Hallelujah. This is another message from the Holy Spirit.
Huu ni ujumbe mwingine kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Be satisfied with the love of God.
Tosheka kwa upendo wa Mungu.
Be satisfied with the love of God.
Tosheka kwa upendo wa Mungu.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
Love to lead you.
Upendo ukuongoze.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
Love to lead you.
Upendo ukuongoze.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
Love to lead your heart, to lead your mind, to lead your soul, to lead your spirit.
Upendo uongoze moyo wako. Upendo uongoze ufahamu wako. Uongoze nafsi yako, uongoze na roho yako.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let the love of Christ lead you.
Upendo wa Mungu uongoze, upendo wa Kristo ukuongoze katika jina la Yesu Kristo yenye uweza.
Let the love of Christ lead you. In the mighty name of Jesus Christ. Let the love of Christ lead you for the sake of his glory, for the sake of his power.
Upendo wa Yesu Kristo ukuongoze kwa ajili ya sifa zake, kwa ajili ya nguvu zake.
Let the love of Christ lead you.
Upendo wa Kristo ukuongoze.
Let his love lead your heart.
Acha upendo wake ukuongoze, kwa sababu kuna nguvu katika upendo wa Mungu.
Because there's the power in the love of God. Let the love of God lead you. In Jesus' mighty name.
Upendo wa Mungu ukuongoze katika jina la Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.